Kwa kila binadamu wa kawaida katika maisha yake ni lazima aote ndoto, ama kwa lugha nyingine huitwa njozi. Lakini kwa hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la watu kuota ndoto wamerudi shule na kufanya majukumu ambayo mwanafunzi anapaswa afanye akiwa shule. Ndoto hii watu wengi hivi karibuni wameiota, na hii leo Best TV tuko hapa kutoa maana halisi ya ndoto hii. Tutangaza maana ambazo wametoa mashehe mbalimbali nchini Tanzania juu ya ndoto hii kuota umerudi shule, lakini pia tutakwenda kuangaza maana ambazo wazungu wameweza kuzielezea kutokana na ndoto hii mtu kuota umerudi shule. Tutangaza maana tatu kutoka kwa mashehe mbalimbali hapa nchini Tanzania ambazo nimeweza kuzisikia, lakini pia tutaangaza maana nyingine tatu kutoka kwa wazungu kuhusiana na ndoto hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza wakati, sasa tuanze. Ukiwa ni mmoja ya mtu ambaye uliwahi kuota ndoto hii ya kwamba umeota umerudi shule, kutokana na mashehe mbalimbali ambao nimeweza kuwasikia kutoka hapa nchini Tanzania, wameweza kutafsiri na kusema maana yake ni wewe ni mtu ambaye unafanya mambo lakini huyamalizi. Hiyo ndiyo maana kubwa, kwamba ni mtu ambaye unafanya mambo lakini mambo yako huyamalizi. Labda kama ulikuwa na mpango wa kuanzisha biashara na umeanza kununua vifaa mbalimbali vya biashara ili kuweza kuendesha biashara ambayo una mpango nayo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, baadaye ukaamua kuachana na biashara hiyo, ukaamua kufanya mambo mengine, basi pengine ndiyo maana unaota ndoto hiyo, ndoto ambayo unaota ukiwa umerudi shule. Hiyo ni maana ambayo moja kati ya shehe hapa nchini Tanzania aliweza kuifafanua kwa namna hiyo. Hivyo ukiona umeota ndoto hii na kweli huwa unafanya mambo ambayo hayafiki mwisho, yani mipango yako huwa hauimalizi, basi inabidi ujijenge utaratibu wa kumaliza mipango yako. Maana ya pili ambayo nimeweza kuisikia kutoka kwa mashehe nchini Tanzania ni watu wanakuchukia na wanakuonea donge ama wanakuonea wivu. Ndiyo, ukiwa unaota ndoto hii ya kurudi shule, inamaanisha kuwa watu mbalimbali au katika jamii inayokuzunguka kuna baadhi ya watu hawapendi mafanikio yako, wanakuonea donge na hawapendi wewe uendelee katika maisha yako. Hivyo basi roho zao mbaya zinapelekea wewe uweze kuota kuwa umerudi shule kutokana na nyoyo zao mbaya kweli kweli, kitu ambacho zinaleta ishara kwako ya kwamba unaota umerudi shule. Hiyo ndiyo maana ya pili ambayo nimeweza kuisikia kutoka kwa mashehe wakifafanua hivyo. Na maana ya tatu kutoka kwa mashehe inaeleza kwamba wewe wamekufunga usifanikiwe. Hii inamaanisha kuwa wale watu ambao wanakuonea donge basi wamekufunga usifanikiwe katika maisha yako. Ndio maana ndoto hiyo inakuja mara kwa mara ukilala, unaota umerudi shule, kumbe umefungwa na watu, usifanikiwe katika maisha yako. Hizo ni maana tatu kutoka kwa mashehe mbalimbali ambazo nimezisikia kuwa umefungwa usifanikiwe. Maana ya pili, watu wanakuonea donge, na maana ya tatu, huwa unafanya mambo yako lakini huyamalizi. Lakini tukienda kuangaza maana nyingine tatu kutoka kwa wazungu, wazungu wao wanaelezeaje kuhusiana na mtu kuota ndoto amerudi shule na anafanya shughuli mbalimbali za shule? Wazungu wao maana yao ya kwanza inaeleza ya kwamba ni tamaa ya kujifunza. Shule ni sehemu ya kujifunza, kwa hivyo kuota juu yake inaweza ikaashiria hamu ya kujifunza, kwa maana kuna kitu kipya unahitaji kujifunza. Hivyo kutokana una kitu kipya unahitaji kujifunza na ukijui, ndio maana ukilala usiku unalala unaota umerudi shule. Hiyo ndiyo maana ambayo wazungu wameiweka katika mitandao ya kuwa mtu akiota ndoto amerudi shule, basi kuna kitu kipya anataka kujifunza, basi mtu huyo ana tamaa ya kujifunza na anapenda sana kujifunza. Maana ya pili ambayo imewekwa mitandaoni na wazungu ni hujajiandaa.
Kwa maana ya kwamba shule ni sehemu ambayo ina changamoto mbalimbali. Hivyo mtu anapokuwa na wasiwasi katika jambo fulani ama anakuwa na wasiwasi katika maisha yake, huota ndoto ya namna hii, huota ndoto amerudi shule, kwa sababu jambo hilo pengine hawezi kulitatua kikawaida mpaka arudi shule asome ndio aweze kulitatua. Hivyo jambo hilo linaendelea kuzunguka katika akili yake. Atalitatuaje? Ni bora arudi shule. Ndio maana ndoto hiyo inamtokea. Hiyo ni maana ya pili kutoka kwa wazungu. Na maana ya tatu ni kumbukumbu. Wazungu wanaeleza hivyo. Inaelezwa kuwa kwa mtu ambaye huota ndoto hii huwa ana kumbukumbu sana, na huwa anakumbuka mambo mazuri ama mabaya ambayo alikuwa akiyafanya shuleni. Hivyo kwa mtu ambaye anaota ndoto mara kwa mara, hasa kwa ndoto ambayo inajirudia mara kwa mara, labda unaota umerudi shule, kila siku ndoto hiyo unaota, basi inaelezwa kwamba mtu huyo ambaye anaota ndoto ni mtu mwenye kumbukumbu nyingi, mtu ambaye yuko vizuri sana katika kumbukumbu na anakumbuka mambo mengi ya shuleni kwao, aidha ni mazuri ama mabaya. Hizo ni maana tatu kutoka kwa wazungu wakiweza kufafanua nini maana ya mtu kuota ndoto amerudi shule. Hizo ndio maana tatu kutoka kwa wazungu. Hivyo mtazamaji Best TV, kama uliwahi kuota ndoto hii, kuota ndoto umerudi shule, na wewe katika sababu hizi ambazo nimeweza kukutajia, tatu za mashehe ambao niliweza kuwasikia hapa nchini Tanzania na tatu za wazungu, je, wewe upo katika sababu gani ama upo katika maana gani ambazo nimeweza kukutajia hapa? Maana tatu za wazungu na tatu za mashehe. Unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment. Na kama uliwahi kuota ndoto hii umerudi shule, pia unaweza ukaacha maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Na kufikia hapo hii leo Best TV hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Bye bye.